Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Zonga, mwisho wa ubaya wote. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 7 msimu wa 3 tuliishia pale ambapo Jordan akiwa na Caesar walikuwa wameenda kumtafuta mtu alikuwa anaitwa Ibrahim Soji. Huyo mtu alikuwa anajua namna ya kuweza kutengeneza dawa na tiba ya kuweza kuondoa rozi katika uso wa dunia. Lakini walikuwa wameelekea pale, walianza kusikia sauti za polisi wakiwa wanakuja. Walianza kugawanyika wale polisi kwenda kwenye chumba cha Ibrahim Msoji. Jordan alishangaa sana kuona wao polisi wamekuja pale pale na wao. Aliwaza chap sana na kwa hesabu akaona bora tu ajitokeze awakabili tu isije wakawa ni majambazi ambao walikuwa wamevalia tu hizo nguo. Lakini wakati sasa akiwepo kwenye mawazo hayo, wale polisi walitoka na mwili wa mtu ambaye alikuwa kwenye machela. Jordan alibaki ameshangaa sana. Nini ambacho kilikuwa kakwa kutulia. Mimi director wenu mtunzi ni George Daktan, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, bila kusahau upande wa pili tu pale ndani S Mix Up unapata mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa 3, lakini pia unapata msimu wa 4 sasa hivi. Umeona bana? Basi tuendelee moja kwa moja na sehemu ya 3 kujua nini kiliendelea. Kumbuka 0677062012. Huko pia unaweza kuipata simulizi bila kusubiri kama unatumia iPhone. Tunaendelea na sehemu ya 8. Jordan, hii vita ni kubwa sana. Hawa jamaa wamejipanga, sidhani kama utaweza kabisa kupambana nao. Bahati mbaya sana kwamba wamekuja wakati nyie mkiwa hamjui hata kama watakuwa wanakuja. Kama serikali yenyewe imekaa kimya kabisa, haifanyi chochote kile. Hebu shtuka, huu mpango ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Na ipo siku mnaweza kabisa kujikuta kwamba mnashindana na wenye nchi. Maneno ya yule daktari sasa yalikuwa yanajirudia kwenye kichwa cha Jordan akiwa amejibana tu kwenye hiyo kona. Polisi walishuka na ile maiti ya yule kijana na kutokomea nayo walikokuwa wanajua wao. Jordan pamoja na Caesar waliingia kwenye gari, kisha Jordan aliondoa gari kwa kasi ya ajabu sana. Alikuwa anarudi tena Sakansa kwa yule mwanamke kipofu. Caesar roho ilikuwa iko mkononi wakati gari ikiwa inatembea kwenye mwendo hatari kweli kweli. Alijaribu kupiga kelele kumsihi sana Jordan kupunguza mwendo, lakini ilishindikana kabisa, kwani jamaa alikuwa anawahi tayari, kichwa chake kilikuwa kina mashaka sana ya hali ya juu juu ya yule mwanamke kipofu. Gari ilipata shuruba haswa, kwani aliyekuwa ameshika usukani kuendesha alikuwa hajali hata sehemu zenye matuta. Kama ingelikuwa ni gari zetu za kuungaunga mwana, basi bwana lazima ungeikuta tu mferejini huko kitambo sana, tena haina hata matairi wala bampa. Aliendesha gari mpaka getini kabisa mwa ile nyumba. Alimkuta yule mlinzi pale pale alipokuwa amemwacha. Alitupa macho ilipokuwa nyumba, alishangaa kuona taa zinawaka. Akili yake moja kwa moja iliweza kugundua kwamba mambo hayawezi kuwa sawa kabisa. Aliingia kwa uangalifu mkubwa sana. Ghafla alihisi kama vile kuna kitu kilikuwa kinakuja kwa kasi sana. Aliinama kwa haraka na kikapita. Ulikuwa ni mshale. Upo chini ya ulinzi Jordan. Hakuna njia utaweza kunikimbia leo, aliongea mtu ambaye alikuwa na upinde na mshale mkononi mwake. Jordan alikuwa na hasira sana. Alikunja vidole vyake na kubadilika haraka mno. Jamaa alirudi nyuma kwa kasi kweli kweli na kujipanga kumkabili Jordan ambaye alikuwa ameshaenda kwenye hali tofauti kabisa. Jordan alikuwa na kasi na ngumi nzito ya kifua ilikuwa ni zawadi ya kwanza kabisa kwa kijana huyo. Ilimtupa mbali sana, mbali na vibaya mno. Alizunguka mara mbili na kwa kasi aliyokuwa nayo alijikuta anaenda kusimama. Jordan alikuja na teke lake analolipenda tu zaidi ya round kick. Jamaa alichukua guu hilo zito la mwanaume likamtupa mpaka kwenye ukuta wa uzio. Hapo hapo alitapika damu nzito sana. Alikuwa ni kama ana roho ya paka huyo mtu. Alijivuta na kukaa, kisha alianza kucheka, kitu ambacho kilimfanya Jordan amtazame kwa mara nyingine tena. Jordan, Jordan, wewe Rozi pekee ambaye anaweza kunipiga mimi akaniua ni Zonga peke yake. Wewe huwezi hicho kitu. Jamaa alinyanyuka na kujinyosha, kisha alikwenda kumkabili Jordan akiwa amezubaa tu, haamini kama mtu huyo amenyanyuka. Na alikuwa anakuja kwa kasi kwelikweli kumshambulia. Ngumi nzito ya huyo mtu ilikuwa inakaribia kwenye sura yake. Aliweza kuikwepa na kumtandika goti zito la mbavu. Alimvunja mbavu zote za upande mmoja. Hakuweza tena kusimama. Alienda chini na kushikilia ule upande ambao mbavu zake zilikuwa zimevunjwa na Jordan. Jordan alikamata ule upinde na kufanya kama vile anamlenga yule kijana, Lakini alishamuona mtu ambaye alikuwa anakuja nyuma yake. Aliachia mshale ukapita kwenye koo la mtu na alikwenda chini. Alitoa bastola yake na kuingia ndani kwa kasi kweli kweli. Alipoingia ndani alikutana na alama za mburuzo wa damu tu ya mtu. Aliifuata taratibu tu mpaka chooni. Alienda kumkuta yule daktari akiwa amelazwa sakafuni bafuni na maji yalikuwa yanadondoka tu kwenye bomba la kuogea. Kisu kirefu kilikuwa kimezama kifuani mwa daktari huyo. Alionekanika wazi tayari alikuwa ameshatangulia mbele zake. Bafu lote limejaa maji yaliyokuwa yamechanganyikana na damu ya daktari huyo. Jordan alijiona ni mjinga sana, kwani aliwaza kumchukua mtu huyo kabla hajaenda kule Kariakoo, lakini alisitasita tu mpaka alipokuwa ameondoka. Alimfunika tu macho yake na kumbeba mikononi mwake. Alitafuta chumba ambacho alikuwa analala mtu huyo na kumlaza kitandani, kisha alitoka huku akiwa amechoka kimawazo na kimwili pia. Alirudi kwenye gari na kumkuta Caesar akiwa anamsubiri. Aliingia kwenye gari na kugeuza gari na kuondoka kwa mwendo wa taratibu sana. Moyoni alishagundua namna ile vita ilivyokuwa ni kubwa mno, tena sio ya kitoto. Wakati ambao Dr. Foreign Juta, tumehamia upande wa Foreign Juta, alikuwa anajiandaa kuanza kumkatakata na ile chainsaw Eunice. Alishtuka kitu kizito kikimtandika kisogoni. Alienda chini na chainsaw yake mwenyewe ilimkata mkono mmoja akiwa hana fahamu. Mtu mmoja mrefu alisema mbele ya Eunice ambaye alikuwa ameshapoteza matumaini kabisa ya kuendelea kuishi. Alimbeba vile vile akiwa anavuja damu na kuondoka naye. Alienda naye mpaka kwenye makazi yake ambayo yalikuwa kama vile maficho. Alikuwa anaishi eneo hilo kwa siri sana, kwani alikuwa na mambo yake mengi tu, mengi mengi mno ambayo alikuwa anafanya kwa siri. Nyumba yake ilikuwa ni kubwa na ya kisasa. Wafanyakazi wawili wa kike na mfanyakazi mmoja wa kiume walikuwa wanaitunza nyumba hiyo. Ndani ya chumba chake kilikuwa kina mlango ambao ungeweza kupeleka chini ya ardhi ambako alikuwa amejenga vyumba viwili vya siri sana ambavyo alivitumia kwa mambo yake mwenyewe. Alichukua simu na kumpigia daktari ambaye alifika eneo hilo akiwa na damu ya kutosha. Walimtundikia drip ya damu na kumshona ule mchaniko aliyokuwa na usoni. Mpaka inafikia saa 4 daktari bado alikuwa anahangaika kumpa matibabu ya Eunice. Alifanya kwa kujituma sana mpaka anamaliza. Alikuwa amechoka mno, kwani kila kazi aliifanya peke yake bila hata msaada wa mtu. Hunter, umempata wapi? Ana majeruhi kama haya? Ila kuna binadamu ana mioyo kikatili sana isa, yani anamfanya vile binadamu mwenzake. Aliongea daktari baada ya tu ya kumaliza kumtibia Eunice ambaye alikuwa amepoteza fahamu. Hunter alikuwa yupo kimya tu, pombe kali sana tena bila hata kuweka barafu wala limao. Alikuwa anaitandika. Alimtazama daktari kwa macho makali kisha aliachia tabasamu. Hunter ni mwanaume haswa, mweusi kama mtu wa Sudani Kusini, mrefu, ana mwili halafu ana sura nzito kama Omi, sura mbaya. Kama utakutana naye tu akiwa amevaa nguo zake tu za kazi, unaweza kufa kabla hata hajakufanya chochote. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwawinda waporaji na majambazi ambao walikuwa wanajiona kwamba wenyewe wameshindikana. Usiku kwake ulikuwa ndio muda wa kazi. Yaani mchana alikuwa anatafuta na kufuatilia kupitia laptop yake tu, lakini pia alikuwa anafuatilia kwa kutumia vijana ambao walikuwa wamewekwa mtaani. Alikuwa na pesa nyingi sana kwenye akaunti yake, hali ambayo iliwacha maswali watu wengi ambao walikuwa wanamjua huko nyuma. Chanzo cha pesa zake hakijulikana, hasa ukizingatia kwamba alikuwa ni mlinzi wa getini tu. Wapo ambao walisema kwamba Hunter aliiba pesa hizo kwa bosi wake. Wapo ambao walisema kwamba alikuwa anashirikiana na majambazi kufanya uporaji kwenye mabenki. Maneno yalikuwa ni mengi sana juu yake, lakini hakuna hata moja ambalo lilikuwa alilipa nafasi bwana Hunter. Alikuwa busy na mambo yake tu. Alifanya kazi kila siku na siku zote. Alikuwa anasema waporaji huwaga hawapumziki, hivyo na yeye hawezi kulala. Mr. Chris, hivi nadhani kwamba mwanaume na mwanamke yupi ambaye ndio mbaya? Hunter aliuliza swali ambalo lilimfanya daktari aweke kikombe cha chai, maana alipenda sana kuzungumza na mtu huyo ambaye alikuwa ana maneno machache sana. Mimi nadhani mwanamke ana roho mbaya sana, hasa pale anapokuwa ameumizwa na kitu fulani. Inawezekana, lakini watu wenye rekodi ya kufanya mauaji yenye kutisha duniani wanaume. Makundi makubwa ya kigaidi duniani yanaongozwa na wanaume. Kwa hiyo ni wanaume? Yes, ni wanaume. Ila wanawake pia wapo wenye roho mbaya na katili mpaka wanaume wenyewe hatuwafikii hata kidogo. Umeona yule mgonjwa wako pale ndani? Aliyemfanya vile ni mwanamke. Mwanamke mwenzake tena ni mpenzi wake kabisa. Du? Atakuwa amemsaliti nini? Hapana, yule mwanamke ni muuaji tu. Kama angelikuwa amemsaliti pengine angekuwa ameshamkata kichwa tayari.
I say, yani unapambana na watu hatari sana. Yani Mungu akusimamie tu ndugu yangu. Sawa, utachukua pesa yako mezani pale, nimekuweka kwenye bahasha. Uwe na siku njema. Hunter aliondoka hapo sebleni akiwa na mzinga wake tu mkononi. Alikuwa anakunywa pombe kuliko hata kula, lakini kulewa kwake ilikuwa ni kawaida sana. Dr. Chris alienda mezani na kukuta vibunda vyake tu vya pesa vikiwa viko vina ngoja tu hapo hapo, na ndipo alipokuwa anampendea bosi wake huyo, alikuwa anampa pesa nyingi sana. Kama kufanikiwa basi angeshafanikiwa siku nyingi, ila shida kubwa kwake alikuwa anapenda sana wanawake. Alikuwa yupo radhi kuweza kumpa kiasi chochote kile mwanamke ili mradi tu aweze kulala naye. Ndio sababu iliyosababisha afike mapema sana kila alipokuwa anaitwa na Hunter. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kumtibu Hunter. Alikuwa anaumia huko huko kwenye mapigano yake dhidi ya watu wengine. Alibana bahasha yake ya pesa kwa pani, akaingia kwenye gari lake. Kabla hata hajawasha kuondoka, alichukua simu yake na kumtafuta Mamu Mtamu, yani binti mmoja hivyo wa Kinondoni. Huyo hapa alikuwa amemweka kipolo, akaweka nadhiri kwamba siku akipata pesa break ya kwanza ni kwenye kiuno cha mama cha Mtamu Mamu bwana. Baada tu ya kumpanga Mamu, aliwasha gari na kuondoka kwa kasi kuwahi kabisa mzigo huo. Hunter alikwenda chumbani kwake, kisha akapitiliza kwenye chumba chake cha siri. Alitafuta watu ambao wanaweza kumsaidia kitu. Alikuwa na mpango mzuri sana juu ya Eunice ambaye bado alikuwa amelala kitandani. Aliwasiliana na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ni mzoefu wa kuweza kuwatafutia watu wa hospitali nzuri huko kwenye mabara ya wenzetu, kisha alimkabidhi hiyo kazi. Baada ya siku mbili kupita, Eunice alirudi kwenye fahamu zake. Hakuamini kama alikuwa ameweza kupona kufa mbele ya Dr. Foreign Juta. Alimshukuru sana Mungu na kusali pale pale kitandani kwa zaidi ya masaa mawili. Alikuwa anasali mpaka machozi yanambubujika tu kwenye mashavu yake. Kuendelea kuwa hai tu ilikuwa ni ushindi tosha, ushindi mkubwa sana kwake. Alishtuka usiku wa manane, wakati ambapo Hunter alikuwa ameenda zake kuwatafuta waporaji na majambazi. Alikaa macho mpaka asubuhi, hakuweza kabisa kupata usingizi. Kulipokucha tu Hunter alikuwa yuko nyumbani na wafanyakazi wake walimwambia kwamba mgonjwa alikuwa ameamka. Alikwenda chumbani kwake na kujiandaa, na baada ya kuoga na kubadilisha nguo alichukua kioo kikubwa na kwenda nacho kwenye chumba alichokuwepo amelazwa Eunice. Eunice alishtuka sana baada ya kuona mtu huyo mwenye sura ngumu ameingia humo ndani. Aliingiwa na uoga na kuanza kupoteza tumaini la kwamba alikuwa ameokolewa. Zilianza kuyeyuka moyoni taratibu kabisa, akijua fika ise hapa lazima kuna tatizo jingine. Habari yako? Hunter alisalimia na kuachia tabasamu ambalo lilipunguza kidogo makali ya sura yake. Eunice aliitikia kwa kichwa, kwani alikuwa hawezi kabisa kuongea kutokana na nyuzi alizokuwa zimepita kwenye mashavu yake pamoja na maumivu aliyokuwa nayo kutokana na kuchomwa na kile kisu. Hunter alimsimulia kila kitu binti huyo ambaye alijikuta na bubujikwa na machozi. Eunice alijikuta na shukuru zaidi ya mara 100. Usinishukuru mimi. Kama siku utapata nafasi mtu wa kumshukuru ni Beni. Yeye ndiye alinipa taarifa na kunielekeza mpaka mlipokuwa mnaishi na ule mshenzi. Hunter hakuzipokea hizo shukurani. Alinyanyuka na kuondoka zake tu akimwacha Eunice akitabasamu. Kwa sasa Eunice aligundua kuwa Hunter hakuwa mtu mbaya licha ya kuwa na sura ngumu kama jambazi. Siku ilipita na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo alivyokuwa anazidi kumzoea. Baada ya mwezi mmoja tayari Eunice alikuwa amepona vile vidonda. Hunter alimkalisha chini na kumwambia kwamba anatakiwa kuwa mkono wake wa kulia. Sijakuelewa, unamaanisha nini? Aliuliza Eunice baada ya kusikia kuna swala la kubadilisha sura. Kwa sasa hivi wewe ni mtu ambaye unatafutwa sana na serikali. Yule mzungu alikuwa anafanya mauaji ya kimya kimya. Sasa kilichotokea, alipoteza mkono ile siku. Polisi alipofika pale, aliwaambia kwamba ulikuwa unataka kumuua. Hivyo kesi zote za mauaji zimekuwa zako. Na kupeleka nchini Australia, utaenda kutibiwa na kufanyiwa upasuaji wa sura yako. Baada ya hapo utarudi kufanya kazi kama mkono wangu wa kulia. Weka saini yako hapa. Eunice alianzaje kupinga mfano? Aliweka saini yake kwenye mkataba ambao alikuwa hata hajui ndani yake ulikuwa umeandikwa nini na nini. Aliambiwa siku ya safari, hivyo alikuwa anatakiwa kujiandaa kwenda nchi hiyo yenye baridi kali sana. Siku ilipokaribia alienda mpaka nyumbani kwa kina Eunice. Siku hiyo palikuwa pana watu wengi ambao walikuwa wanasemekana kwamba walihudhuria msiba. Mwili wa mwanamke aliyekuwa amechomwa moto na mwanaume aliyekuwa naye kisha kuokotwa kwa kobichi. Polisi baada ya kufanyia vipimo waliuleta kwenye familia ya Eunice kwa huyo alikuwa ni mtoto wao.
Hatua kadhaa kutoka hapo, Eunice alikuwa kwenye gari aina ya Kuruga akiwa anatazama watu walivyokuwa wanazunguka tu hapa na pale. Alitamani sana kushuka lakini alishindwa kutokana na makubaliano yake na Hunter kutokumruhusu kufanya kitu bila ruksa ya mtu huyo. Kwa hiyo hauniruhusu hata nikaage? Eunice alimuuliza Hunter lakini hakujibiwa chochote. Hunter aligeuza gari na kuondoka eneo hilo la msiba. Eunice alilia sana. Alijua fika kama ataenda kubadilisha sura basi hakuna mtu ambaye ataweza kumkumbuka. Hunter alishaamua kumfanya mtu huyo kuwa mkono wake wa kulia. Aliendesha gari mpaka nyumbani na Eunice alipitiliza chumbani kwake akaendelea kulia kwa uchungu mkubwa. Muda wa safari ulipofika, Hunter alimgongea mlango na kumkumbusha. Eunice alitoka na mabegi yake tayari kwenda nchini Australia. Walitoka na kuingia kwenye gari. Australia kuna baridi kali sana. Unaweza ukatunza hii hapa kwa ajili ya baridi kali itakapokuwa limekuzidia. Hunter alimkabidhi Eunice box la sigara kali. Ilipokelewa na kuwekwa pembeni. Moja kati ya tabia ambayo Dr. Foreign Juta alimwambukiza Eunice ni uvutaji wa sigara. Alikuwa ni mvutaji mzuri sana kwa sasa. Gari iliendeshwa kwa mwendo taratibu kabisa sana, yani mpaka walipokuwa wamefika uwanja wa ndege. Saa 11 kamili asubuhi Eunice alikuwa pipa kuelekea nchini Australia kwa ajili ya matibabu ya kubadili muonekano wa sura yake. Hunter alirudi nyumbani akiwa na amani. Sasa alikuwa anasubiri miezi 6 ipite ili waweze kuonana tena waanze kazi yao. Safari njema Eunice. Angola ni moja kati ya nchi tajiri barani Afrika, ikisifika kwa kuwa na madini, mafuta pamoja na gesi asilia. Mji mkuu wake ni Luanda. Kama isingelikuwa vita ya wenyewe kwa wenyewe vilivyowahi kutokea huko miaka ya nyuma, basi ingelikuwa mbali sana kiuchumi. Usiku mmoja wa kiza kinene, mvua ilikuwa inadondoka kwa wingi mno ndani ya jiji hilo. Wananchi walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba zao tu. Tatizo la umeme kukatika katika wakati ambao mvua inanyesha ilikuwa ni la kawaida sana kwa 90% ya nchi za Afrika. Umeme ulikuwa umekata ndani ya jiji hilo. Gari moja aina ya Toyota Mark II ilikuwa ikikatiza mitaa ya jiji hilo. Yuko aliyekuwa analiendesha gari hilo akisikiliza redio kwa sauti ya juu sana. Maji yalikuwa yamejaa barabarani, haikumzuia kuendelea na safari yake. Alikuwa anaenda kwenye kiwanda kimoja cha kusafisha madini ya dhahabu kilichokuwa kwenye mitaa ya watu wa hali ya chini ndani ya jiji hilo. Aliendesha gari na kufika nje ya fensi ya senyenje ya kiwanda hicho. Taa za gari hilo usiku wa manane, tena mvua ikiwa inaanguka kwa kasi namna hiyo, zilifanya walinzi wa kiwanda hicho kuongeza umakini kwa mtu ambaye alikuwa anashuka ndani ya gari hilo. Alishuka akiwa na gobole mkononi, wala hata kutaka kuuliza. Walinzi wa getini wakawa wanataka tu kushika chochote kitu, walipasuliwa pasuliwa hovyo hovyo na bunduki hiyo yenye msukumo mkubwa sana. Alitupa chini bunduki baada ya kumaliza wale walinzi, alikimbia kwa kasi na kufika geti kubwa ambalo lilikuwa liko mbele yake. Kulifungua geti hilo ilihitaji mtu mwenye nguvu sana, la sivyo utaambulia patupu. Aliweza kusukuma geti hilo na alipopata upenyo aliweza kuingia ndani. Kulikuwa kuna kiza kisichokuwa na mfano. Kwa kikiza hakikuwa na kikwazo hata kidogo. Alikuwa na uwezo wa kuona vizuri sana kwenye giza kama hilo. Alivua viatu vyake ili visipige kelele tu atakapokuwa anataka kutembea kwenda ndani zaidi. Alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana akitazama kulia na kushoto. Kuna mahali alikanyaga akahisi kabisa kwamba eneo hilo halikuwa sawa kabisa. Taratibu alishuka na kuweka sikio lake kwenye sakafu hiyo. Aliweza kusikia kelele za watu na mashine ndogo ndogo kwenye sakafu hiyo. Sio kiwanda cha kawaida, ndani yake unazalishwa unga wa madawa kulevya hapa ambayo yanaua nguvu kazi kwenye taifa na mataifa mengi sana. Niliwahi kabisa kufanya kazi pale na kuacha kwangu ilikuwa ni baada tu ya kugundua hicho kitu. Tangu hapo wamekuwa wakinitafuta kila sehemu ili waweze kuniua, wakiogopa nitatoa siri zao. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa iliyonifanya nikaja kuishi huku, lakini nina maisha mazuri tu huko nyumbani kwetu. Shida nikijitokeza tu huko mitaani wanaweza kabisa wakaniua. Maneno haya yalikuwa yanajirudia kwenye kichwa cha mtu huyo baada ya kusikia sauti zile. Mtu huyo aliyekuwa anamwambia hayo maneno ndiye mtu ambaye alimfanya kufika hapo. Kwani siku moja tu baada ya kumwambia siri kubwa ya kiwanda hicho, jamaa alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana.
Alinyanyuka na kuzungusha macho yake kuona kama anaweza kabisa kuona wapi ulipo mlango wa kuingilia humo ndani. Unatafuta nini hapo usiku wote huu? Sauti nzito iliuliza baada tu ya kuwashwa kwa taa za humo ndani. Yule kijana alisimama na kumtizama mtu huyo ambaye aliongea kwa lugha ambayo hakuielewa kabisa. Ndiyo, mtu huyo aliongea kwa Kireno, lugha ambayo ilimpa wakati mgumu sana mtu huyo kuelewa nini ambacho mtu huyo alikuwa anakimaanisha, na kuuliza umefuata nini hapa? Sasa hivi aliona kwamba hakuna haja ya kuendelea tu kuulizana maswali hapa. Alikuja kwa kasi akaanza kumshambulia kijana huyo. Alijaribu kurusha mateke ya nguvu tena ya kasi, lakini kijana huyo bwana alikuwa anapangua yote na mengine alikuwa anakwepa. Hakuelewana kwenye lugha, lakini pia hakuelewana kwenye mitindo yao kupigana. Jamaa alirudi nyuma na kujipanga upya. Alikuja akiwa na hasira nyingi sana, na hasira ni hasara siku zote. Alijikuta amekosea kukanyaga bwana. Baada ya kuruka teke la miguu miwili, yule jamaa alimchota mtama wa nguvu na jamaa alibetuka na kichwa chake alijibamiza chini kwa nguvu. Alipotaka kunyanyuka alitandikwa ngumi kali ya kifua ikamrusha chini kwa nguvu sana. Alitaka kunyanyuka tena, alibanwa mdomo kisha aliwekwa kwenye kabali na mwanaume. Moto wake ulikuwa sio wa kawaida. Alijaribu kufurukuta lakini wapi, hakuweza kutoka hapo mpaka alipokuwa amekata roho yake. Alinyuka taratibu na kumvutia pembeni, akamficha kwenye maboksi mengi ambayo alikuwa amejaa pembeni hapo, na ghafla mlango ulifunguliwa sehemu ambayo mtu asingetarajia kama palikuwa na mlango. Ndiyo, eneo lilikuwa ni kama ukuta tu ambao ulikuwa umepakwa rangi. Mtu mmoja ambaye alikuwa amevalia koti alijua fika humo ndani ndimo mnamofanyika kila kitu. Aliingia na kufunga mlango. Yule mtu alichukua chuma kimoja kizito hivi kilichokuwa kimelazwa chini, alizungusha kwa nguvu na kukirusha, kisha alitoka mbio kwa kasi. Lile chuma bwana lienda kubomoa lile geti, ngazi kadhaa zilishuka chini. Kulikuwa na watu kama sita hivi ambao walikuwa wanajifanya wapo bize na kazi zao tu licha ya zile kelele nyingi za ule mlango. Alichoma bastola yake haraka kisha alizunguka kwa kasi kwelikweli na kuwapasua vichwa wote. Alikuwa ni mwepesi balaa. Hakuna mtu ambaye alibaki akiwa yuko hai ndani ya chumba hicho. Alichezesha nyaya na kusababisha shoti ya umeme ndani ya chumba hicho. Dakika mbili mbele, kiwanda kilikuwa kinawaka moto. Alitoka nje na kutega mitego yake kadhaa tu, kisha alikimbia, kwani alishasikia sauti ya magari ya zimamoto na polisi pia. Gari zilifika hapo kiwandani dakika chache baada tu ya huyo jamaa kuondoka. Walikuta moto umepamba moto haswa. Unga wenye thamani ya dola milioni 30 uliteketea kwenye moto huo. Bosi mwenye kiwanda hicho alipopewa taarifa hakuamini mpaka alipofika eneo la tukio. Wakati wakiwa wamekusanyika eneo hilo wakiwa hawajui wanafanyaje baada ya malio kuungua, tena wakiwa hawajatarajia hasara kama hiyo. Mwanaume yule alikuwa hajaenda mbali, alikuwa amesimama kwenye moja kati ya kilima kidogo hivi kilichokuwa kipo karibu na kiwanda hicho. Mtungi wa gesi ambao alikuwa ameutega kwenye kibanda cha mlinzi pamoja na mapipa mawili makubwa ya petroli aliyokuwa ameyaweka hatua kadhaa kutoka hapo alipokuwa, aliona yaweza kabisa kusaidia kumteketeza mtu huyo ambaye alikuwa hana huruma na maisha ya watu. Bunduki yake ya masafa marefu ilikuwa karibu yake. Alichokifanya ilikuwa ni kubilingisha yale mapipa mawili yakaenda kwa kasi sana mpaka walipokuwa wale watu. Alikuwa kibunduki yake kisha akailenga pipa moja kisha jingine. Dakika moja tu ulitokea mlipuko mkubwa nje ya mapipa yale ya petroli. Kila mtu alikuwa anakimbia ovyo ovyo. Kuongezeka kwa moto mpaka eneo la nje la kiwanda hicho ilisababisha mlipuko mkubwa nje ya kiwanda hicho, alafu kwenye mitaa hiyo. Siku inayofuata polisi walianza upelelezi, walikamatwa watu kadhaa na kuwekwa ndani. Yule mtu alifika kwenye kituo hicho na kuwakomboa watu hao, kisha alichoma moto kituo hicho cha polisi. Huyo ndio Zonga bwana, ambaye watu wengi wa Luanda wamekuwa kimsifia kwa nguvu zote kuwa amekuja kuisafisha nchi yao. Dereva alikuwa anamaliza kumsimulia Sergeant Kapungo mmoja kati ya matukio ya kiume aliyoyafanya Zonga ndani ya jiji hilo. Sergeant Kapungo bado hakuamini kama akikutana na mtu huyo anaweza kabisa kushinda naye. Uimara wake wa mwili ndio kitu pekee ambacho kilichokuwa kinampa jeuli mkubwa sana, ujeuli Sergeant Kapungo, ambaye alikuwa bado hajawahi kabisa kukutana na mtu ambaye anaweza kupigana naye akamkalisha chini. Huyo ndio mtu alinifanya nikaja Angola mimi. Nadhani atanifaa sana Kuwa mtu wangu na hakuna namna yote ambayo atakataa kushirikiana na mimi. Akigoma nitampa kichapo mpaka atapata adabu. Waga sipendi kabisa mimi kubishana na vijana wenye kiburi wasiokuwa na adabu. Sergeant Kapungo bwana alikuwa anaongea huku akiwa anafikiria namna ambavyo atakuwa akimkabili Zonga. Swali jingine ambalo lilimchanganya sana akili yake ni namna ambavyo mtu huyo alimsimulia Zonga kuwa ni kijana wa kawaida sana, wakati yeye anajua Zonga ni mtu mwenye umri sana baba yake. Hivi Angola wanaongea lugha gani sana sana hapa? Aliuliza Sergeant Kapungo wakati gari ikiwa inaelekea kukata kilomita tayari walikuwa wameshaingia ndani ya nchi ya Angola, hasa kutokana na uzoefu wa dereva wake. Angola bwana, lugha yao ya taifa ni Kireno, lakini wana lugha zao tu za makabila makabila hivi kama matano hivi ambazo zinazungumzwa pande zote za Angola. Kwenye hizo lugha tano wewe kuna unayejua au na wewe pia ni kama mimi? Ukiwa na mimi Angola hautapata tabu. Yaani kikubwa tu pesa yako tu, mimi naweza kabisa kuwa kama vile mkalimani wako tu. Unajua kabisa ninachotafuta mimi hapa ni pesa tu. Basi hakuna shida. Nitaomba ukae na mimi mpaka nitakapokuwa nimempata mwenyeji wangu. Sawa, hakuna shida. Kwa kuwa maisha ni kusaidiana, basi mimi utanilipa tu malipo ya kulala tu na kukaa tu kwa nchi hapa yenye maisha ya gharama sana. Sawa, hakuna shida. Waliingia kwa jiji la Angola, lakini walikutana na kisanga kikubwa mno. Kulikuwa na vita kati ya polisi na kundi moja la waasi ambao walikuwa wanalalamika kuuliwa na kwa kiongozi wao tu na maofisa hao wa serikali. Wapo ambao wanasema kwamba alikuwa amekufa kwa ugonjwa baada tu ya kukosa pumzi akiwa yuko mahabusu. Wapo ambao wanasema kwamba alikuwa amekufa wakati akiwa anafanyiwa mahojiano na maofisa hao wa serikali. Lakini wapo ambao wanasema kwamba alikuwa ameuliwa na Zonga baada ya kupelekwa polisi. Inasemekana pia kwamba polisi walikula rushwa na kumwachia kwa siri, lakini kabla hawajawafikia watu wake alichapwa risasi na Zonga. Haya yalikuwa ni maneno kutoka katika mmoja kati ya wazee maarufu sana wa kuuza chai katikati ya jiji hilo. Mvua ilikuwa bado inadondoka ndani ya jiji hilo. Milio ya risasi ilikuwa inaendelea kusikika huko walikokuwa wanashindana kati ya polisi na hao watu. Wakiwa wamekaa hapo, ghafla aliona gari la askari polisi likiondoka kwa kasi likitokea huko walikokuwa wanapigana na hao watu. Sergeant Kapungo alikuwa ni mtu mzoefu mkubwa sana wa matukio hayo. Kutokana na askari hao kuondoka kwa kasi wakiwa hapo kwenye gari hilo na milio ya risasi ilikuwa imeacha kusikika, basi alijua moja kwa moja vita hiyo kulikuwa kuna mtu kaingilia. Mvua ilikuwa bado inanyesha ya kutosha tu. Alinyanyuka hapo kwa kasi kwelikweli na kutoka kwenye mgahawa huo na kukimbilia kule gari ile ya polisi ilipokuwa imetoka. Dereva wake babu muuza chai pamoja na raia wengine ambao walikuwa wako ndani ya mgahawa huo walimshangaa sana. Dereva alinyanyuka kwenye kiti na kutoka nje. Alitazama huku na kule. Kwa mbali sana aliweza kuona mtu akikatwa katwa tu na mapanga. Mtu huyo aliyekuwa ameshika panga hakuonekanika kuwa na mzaha na kazi yake. Alizamisha panga kwenye kifua cha mtu huyo na kuchomoa kwa nguvu kweli kweli. Alipandisha kwenye nyumba ya ghorofa iliyokuwa iko pembeni na hapo alikuwa anafanya tukio hilo. Baada ya dakika 5 tu, mtu aliyevalia mavazi ya kijeshi alitupwa kutoka juu ya ghorofa ya 9 mpaka chini. Watu walipiga makofi na kushangilia. Dereva peke yake alibaki njia panda asijue kwa nini watu hao walikuwa wanashangilia kuanguka kwa mtu huyo. Hao wanaitwa second divido. Watoto tumewalea wenyewe, lakini wamekuja kutupanda kichwani. Wanamiliki silaha za kivita, wanafanya uporaji kwenye maduka ya hapa hapa na kila kukicha yani. Leo hii wamekutana na kiboko yao. Huyo unayemwona pale ndio Zonga. Bwana we, yule babu muuza chai alimnongoneza dereva. Alishtuka sana kumuona huyo Zonga mwenyewe. Japo kulikuwa kuna mvua, lakini alikuwa anaweza kumuona vizuri sana. Alikuwa na panga mkononi, alitazama kulia na kushoto, kisha alitimua mbio kwenda kule alikokuwa ameelekea Sergeant Kapungo. Dereva alihisi kitu kibaya kinaweza kumkuta Sergeant Kapungo. Alitoka bila hata kuaga, naye alikimbilia huko huko. Sergeant Kapungo alifika eneo la tukio na kukuta miili ya watu 6 ikiwa imezagaa chini baada ya kukatwa katwa na mapanga. Ukatili ulioje kwa wanaume hao ambao shingoni walikuwa na bunduki pamoja na mabomu kabisa. Aliangaza kulia na kushoto, aliweza kuona raia ambao walikuwa wakimuonesha ishara kuwa akimbie eneo lile ni hatari sana. Alielewa ishara hizo, lakini yeye alikuwa na hamu ya kuiona hiyo hatari yake yenyewe ikoje. Alizunguka zunguka hapo tu na ghafla akamwona mtu akija kwa kasi ajabu. Alirudi nyuma na kukadiria mtu huyo mpaka afike hapo kwake ataweza kumzuia. Litangulizwa panga likarushwa kwa nguvu kwelikweli likakata maji ya mvua. Sergeant Kapungo aliweza kukwepa panga hilo lisitoe kwenye paji la uso wake, lakini lilikita kwenye bega na kunasa kwenye mfupa. Bwana we, Kabla maumivu ya eneo hilo hayajafika kwenye ubongo, alihisi kupigwa na kitu kizito kifuani. Alirushwa na kwenda kutoa kwenye dimbwi dogo la maji yaliyokuwa yamekusanyika kutokana na maji ya mvua kuwa nyingi sana. Alijibenua kwa kasi na kusogea kwenye sehemu ambayo ilikuwa na mwinuko kidogo. Alijaribu kutikisa kichwa chake ili kuweza kumwona mtu huyo. Aliona kivuli cha mtu akiokota bunduki chini, alikoki na kupiga risasi kadhaa kwenye mwili wa kwanza, kisha akapiga risasi kadhaa kwenye mwili wa pili. Alifanya hivyo hivyo kwenye miili yote sita, na sasa alimfuata Sergeant Kapungo pale chini alipokuwa amelala anaugulia maumivu hayo. Sergeant Kapungo alijaribu kutoa lile panga, lakini maumivu yalikuwa ni makali sana. Teke zito alilokuwa amepigwa kifuani lilimfanya ahisi kama vile kuna moto ulikuwa unawaka ndani ya kifua chake. Hey, hey, please usiniue bwana, usiniue, mimi sio mtu mbaya bwana hata kidogo. Nilikuja hapa kuona kama naweza kabisa kutoa msaada, naomba tu usiniue, usiniue please. Mtu huyo aliyeitwa Zonga ni kama hakusikiliza kelele alizokuwa anazipiga Sergeant Kapungo, pengine kwa kuwa aliomba msamaha kwa lugha ya Kiswahili, lakini hata alipojaribu kuomba msamaha kwa lugha ya Kiingereza, yule mtu hakumsikiliza hata mara moja. Alimfuata Sergeant Kapungo pale chini, kisha alikoki bunduki yake ili amtandike risasi. Bahati ilikuwa upande wa Sergeant Kapungo, kwani bunduki hiyo haikuwa na risasi. Aliitupa chini kwa hasira, alijaribu kuokota nyingine pia haikuwa na risasi. Ni kama Mungu alikuwa anapigania uhai wa sergeant huyo. Yule mtu alimfuata pale Sergeant Kapungo, akachomoa lile panga kwenye bega lake la sergeant huyo. Alimtazama kwa huruma, kisha alinyosha mikono kutaka kumkata kichwa. Wakati akishusha lile panga, Sergeant Kapungo alikuwa akiona kabisa kifo kinamjia kimacho macho. Aligundua mtu huyo hakuwa na mzaha na kile alichokuwa anakifanya. Alinyanyua kwa mkono wa kushoto tu na kuruka pembeni. Bado yule mtu alimfuata kwa nguvu. Ghafla walitokea watoto wawili wakamshika miguu yule mtu na kumwomba amwache mtu huyo, hakuwa mtu mbaya. Ghafla waliongezeka watu wawili na dereva pia alifika hapo kumwombea Sergeant Kapungo asikatwe katwe na lile panga. Sergeant Kapungo aliona kama vile miujiza kwa upande wake kitu kama kile kutokea. Zonga hakuonekana kuwa alikuwa anafanya kile kitu kama kitisho. Baada ya wananchi wengi kutoka hapo nje, Zonga aliondoka zake akiwa bila hata kutazama nyuma. Baada tu ya hatua sita alinyoosha vidole vyake viwili juu na raia wote walinyoosha vidole hivyo hivyo kuashiria kwamba wako pamoja naye. Walimtazama mpaka alipopotelea kabisa. Sergeant Kapungo hakuamini kama Zonga kaondoka na kumwacha akiwa hai. Dereva wake alikimbilia mpaka kwenye ule mgahawa akachukua gari yao haraka sana. Alienda mpaka pale alipokuwa Sergeant Kapungo yupo hoi bin Taban. Walimpakia kwenye gari na kumwaisha hospitali ambayo ilikuwa ipo karibu na hapo. Hospitali hizo zilishazoea kupokea maiti pamoja na majeruhi waliokuwa na alama za mapanga tu kwenye miili yao. Hii ni kutokana na uhalifu mwingi ndani ya jiji hilo la Rwanda. Walimpatia kitanda na madaktari wawili walikaa kumtibia jeraha lake kubwa la begani. Baada ya masaa matatu, Bwana Mwanga Mvumbi Wazidiwe aliruhusiwa kwenda kuongea na mgonjwa wake ambaye alikuwa amefungwa bandage ngumu, yani POP begani. Bado siamini kama eti nimeweza kupona kwenye ule mdomo wa mamba. Yani kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu niliona safari yangu ya maisha inatamatika kabisa. Yani kama ningelinyanyuka pale chini basi ile panga lilikuwa linatawanya kabisa kichwa changu pale pale yani. Sergeant Kapungo aliongea kwa kutikisa kichwa kuashiria kwamba namna gani alikuwa haamini kama mpaka leo alikuwa bado anapumua. Ni kama nilikusimamia naona alivyomaliza kile kiwanda cha dhahabu. Mimi nilidhani kwamba kile kitu lazima kingekupa tu nidhamu na kujua kwamba namna gani mtu huyo jinsi alivyo hatari. Hebu fikiria kama wale watoto wasingetoka ndani, mimi nilikuwepo na watu kadhaa kabisa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kujitokeza. Ubishi wako ulikuwa unakupeleka kaburini wewe. Kwa hakika ise, nilikuwa nakufa leo. Sijawahi kupigwa teke na mtu nikapaa, lakini leo nimepaa na kwenda kutua kwenye yale maji mita 4 au 5 kutoka nilipokuwa nimesimama. Kwanza lile panga namna lilivyokuwa amelitanguliza bwana. Sijaelewa ana nguvu kiasi gani mpaka arushe panga litembee kwa kasi moja na kutua kwenye bega. Aise, bado sielewi kwa kweli. Nilikwambia kile kitu namna mtu jinsi alivyokuwa na nguvu na kasi, lakini pia nasikia kwamba ana nguvu za ziada, japo kwa hapa Angola hawajawahi kabisa kuziona, lakini nasikia kwamba ana nguvu za ziada hasa pale nguvu za kawaida zinaposhindwa kufanya kazi. Kauli ya Bwana Mwanga Mavumbi Wazidiwe ilimkumbusha nyumbani kwa babake mzazi Bwana Fadha. Mara nyingi alikuwa akimhadithia namna Zonga alivyokuwa na nguvu na kasi ya ajabu. Kitu kizuri zaidi kwa Zonga ni kwamba hafi kwa sumu aina yoyote ile.
Yaani kuna mamba alimng'ata wakati akiwa anatengenezwa huko Kenya. Inasemekana kwamba hao mamba wakikung'ata halafu ukafanikiwa kuendelea kuwa mzima wa afya, basi hauwezi kabisa kufa kwa sumu yote ile. Sio Zonga tu, mpaka watoto wake wote wana uwezo huo, ni hatari sana. Yaani uwezo wangu wote niliokuwa nao sijawahi kabisa kuthubutu kupigana na Zonga mimi. Namuogopa sana kwa kuwa nimewahi kabisa kumshuhudia wakati akiwa anapambana na watu mbalimbali. Mimi simuogopi, na kama ikitokea tutapishana kauli, nitapambana naye tu japo ni baba mdogo. Usije kuthubutu. Usije kuthubutu kujaribu kupigana na hawa viumbe. Yaani utakuwa umejichimbia kaburi. Kwa nini? Ubishi wako ndio tiketi yako ya kuondoka duniani. Maongezi kati yake yeye na baba yake yalijirudia kwenye kichwa chake. Leo ndo alikuwa anaamini na kuelewa kwa nini baba yake alimtazalisha kuto kupigana na Zonga au mtoto wake. Lakini mbona huyu hapa ni mdogo sana kuliko hata mimi pengine, au ni mtoto wake nini? Maana yeye hata kama anachelewa kuzeeka sidhani kama eti anaweza kuwa na umri kama ule. Hata hivyo nashukuru sana Sek kumpata mtu huyu, anaweza kabisa kuwa msaada mzuri sana kwa Tanzania yetu ambayo yani haishiwi matukio kila kukicha yani. Sergeant Kapongo alijifariji moyoni kwa namna ambavyo ilihitaji moyo sana. Kwa sasa akili yake yote anaihamishia kwa Zonga huyo ambaye alikuwa sio moto tu, ila alikuwa ni moto wa kuotea parefu. Usisogee utaungua. Dar es Salaam, Tanzania, mauaji ya chini chini dhidi ya watu wanaosimamia sheria yanaendelea kwa siri sana. Mawakili wawili wanakufa ndani ya wiki moja, tena vifo vya kuogofya mno. Mmoja huyu aliyekuwa anaitwa Frano Domidomi Mugaga alikufa kifo akiwa kitandani baada ya kushambuliwa kwa mbinu za juu zaidi. Usiku mmoja akiwa anakula bata tu baada ya kushinda moja kati ya kesi mahakamani, alijihisi kuwa na haja ndogo tu, hivyo alienda zake chooni. Huyu bwana, huku nyuma mwanamke ambaye alikuwa ametumwa kuja kumuua baba huyo alibadilisha glasi. Kutokana na kunywa pombe kali ambayo kwenye glasi yake ilikuwa na muonekano kama wa maji tu, alibadilisha na kumwekea tindikali. Alivyotoka chooni akiwa amelewa, alikunywa hiyo tindikali bwana. Alikufa kitandani siku chache mbele baada ya kutoboka toboka koo. Familia yake ilihuzunika sana. Polisi hawakuweka nguvu zote zile kwenye uchunguzi wa kifo hicho. Kifo cha pili kilikuwa cha wakili Frank Ruta, mmoja kati ya mawakili wazuri sana kuwahi kutokea Tanzania. Huyu alikutwa akiwa amekaa kwenye kiti chake tu tena ofisini kwake. Alikutwa akiwa amevuta unga wa madawa ya kulevya wenye sumu kali sana, kwani ndicho kilichokuwa kilevi chake. Sintofahamu ya wapi alipo jaji mkuu na baadhi ya majaji na wanasheria kunaibua maswali mengi hasa kwenye mitandao wa Twitter. Familia za watu waliopotea kimya kimya zinakuja juu kuiomba serikali itumie mkono wake mrefu na vyombo vya usalama kujua ni wapi walipo ndugu za wao. Kikao cha dharura kinaendelea ndani ya ofisi ya mkuu wa usalama kutaka kutawanya wapelelezi nchi nzima kuwatafuta watu hao. Simu kutoka kwa rais inavunja kikao hicho, watu hao bado wapo Ikulu. Ikulu kuna mkutano ndani ya chumba kidogo kati ya rais na mwanasheria mkuu ambaye alikuwa ni ndugu yake wa damu. Mambo yanayomuumiza kichwa mwanasheria mkuu ni huku kufa kwa watu, tena vifo vya kikatili ndani ya jiji la Dar es Salaam. Miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanafanya mauaji ya vijana wadogo waliokuwa wanafanikiwa, lakini watu hao walikamatwa na kufungwa kifungo cha maisha jela. Mpaka sasa hivi walikuwa bado wapo jela. Hivyo hao ambao wanadai mpango ni wa muda mrefu ndo walikuwa wanamuumiza kichwa mheshimiwa pamoja na mwanasheria mkuu. Sidhani kama tunaweza kupata suluhisho kama tutaendelea tu kujifungia ndani ya ofisi hizi hapa. Tunatakiwa kuingia mtaani na kuwatafuta watu. Mwanasheria mkuu Bwana Kangomba aliongea baada ya rais kumwambia kwamba hiyo kazi aviachie vyombo vya usalama na yeye arudi ofisini kuendelea na kazi zake tu kama kawaida. Bado huwezi kabisa kushindana na watu hawa. Yaani kama wanaweza kabisa kufanya mauaji hadi nyumbani kwa father, tena wanaua familia yote, we ni nani eti mpaka unataka kushindana nao? Mkeo na watoto wale pale wanakutegemea sana wewe. Sasa wewe leta tu kimbelembele chako hapa uone utakavyoachwa tu mpweke hapa duniani. Siogopi kuachwa mpweke, wala siogopi damu yangu mimi kumwagika tu wakati nilikuwa natetea haki za binadamu wenzangu. Mimi nitaingia mtaani kuwatafuta na nitawakamata, itakuwa ni kwa mara ya mwisho kabisa kwa wao kuishi. Sasa mimi kama bosi wako nakupa amri. Amri hapa naitoa nikiwa ni kama bosi wako na mkuu wa nchi. Nataka urudi kazini, nimemaliza. Kuanzia kesho nataka nikuone pale kazini kwako. Siwezi kurudi kazini kisha nikaacha watu wakawa wanakufa namna hii. Nitafanya kitu. Bwana Kangomba aliondoka Ikulu kwa mguu Siku hiyo hakuhitaji kubebwa kwenye gari. Alikwenda mpaka nyumbani kwake. Mkewe alifurahi sana kumwona mumewe amerudi. Ilikuwa ni furaha na faraja kwenye familia yake. Siku waga hazifanani. Siku inayofuata Bwana Kangomba aliandika barua ya kuacha kazi kwa Mheshimiwa Rais. Barua hiyo ilimshangaza sana Mheshimiwa Rais. Anaenda mpaka nyumbani kwa kakake huyo. Anatumia muda mwingi kumshawishi kwamba achane kabisa na kitu hicho anachotaka kukifanya. Hapana, naomba uchague mtu mwingine tu ambaye atafanya hiyo kazi. Kwa sasa hivi nawekeza nguvu zangu kwenye kuwatafuta watu walipo. Jibu hilo lilimkera sana Mheshimiwa Rais. Aliondoka akiwa na hasira zimejaa kifuani mwake. Baada ya kufika tu Ikulu alitangaza kumfukuza kazi mwanasheria mkuu, na hapo hapo alitoa amri akamatwe popote alipo kwa makosa ya kuhusika na mauaji ya watu mkoani Morogoro. Alikuwa amechelewa kwani tayari Bwana Kangomba alikuwa yupo kwenye helikopta binafsi ambayo alikuwa anaendesha yeye mwenyewe mpaka Bunda huko mkoani Mara. Porini sana. Kulikuwa kuna nyumba ambayo ilikuwa na kila kitu. Nyumba hii ilijengwa na mtaalamu Stewi Johnny Kobu. Huyo hapo alikuwa ni rafiki mkubwa Bwana Kangomba. Walikutana nchini Uingereza wakati ambao alikuwa akisoma. Aliwasili hapo na maisha yake na mkewe pamoja na mtoto wao Jack yalitakiwa kuwa salama kabisa katika eneo hilo. Bwana Kangomba anaanzisha vita ya chini chini dhidi ya Rais AKK kupitia mitandao ya kijamii kutumia akaunti iliyokuwa inaitwa kwa jina la Fadhili Maundi. Akaunti hiyo inakuwa ni maarufu sana kwenye mtandao wa Twitter huku ikiungwa mkono na wapigania haki za binadamu wote waliokuwa kila sehemu ya Tanzania. Jambo hilo linamkera sana Rais AKK. Anawahimiza wakuu wa vyombo vya usalama mtu anayetumia akaunti hiyo aweze kukamatwa mapema sana, huku akisisitiza Bwana Enoch Kangomba akamatwe popote alipo na afikishwe mbele ya sheria. Enoch Kangomba alikuwa ni mpiganaji kamili, alikuwa amejipanga haswa kumkabili mtu huyo. Rais anachokifanya ilikuwa ni kuwakamata watu wa karibu na Enoch Kangomba na kutangaza popote alipo anataka kujitokeza kabla watu hao hawajaenda kwa ajili yake. Jambo lingine ambalo linaishiria Tanzania na nchi za jirani, nchi kuwakamata raia wake wenyewe na kuwaweka chambo kwa ajili ya kuweza kumkamata mtu. Enoch Kangomba anakuwa hana namna zaidi tu ya kujitokeza na kuwekwa mikononi mwa polisi. Mpango mkali wa kumua mjuzi huyo wa sheria kabla hajafika mahakamani unaandaliwa. Wanajua fika kama atafika mahakamani hawatakuwa na uwezo wa kuweza kumfunga. Alikuwa anaijua sheria kama mtu anavyoijua sura yake. Tayari kila kitu kilipangwa kufanyika kwenye maeneo ya bandari wakati ambao gari litakalokuwa limembeba Bwana Kangomba litapita hapo, lilitakiwa kushambuliwa kwa nguvu mpaka kuteketea kabisa. Askari ambao walikuwa wanatakiwa kuwa walinzi waliambiwa mapema kabisa wanatakiwa kukimbia risasi ya kwanza tu itakapokuwa imepiga rasivyo, na wao pia watakufa kwa ubishi wao. Siku ya hukumu ilifika na gari hiyo ilitoka Segerea ambako alikuwa amehifadhiwa kama mabusu, na safari ya kwenda Kisutu ilianza. Enoch Kangomba akiwa kwenye gari hilo alikuwa anajua kila kitu kuhusu mpango wa yeye kwamba atatakiwa kufa kabla hajafika mahakamani. Alitulia akiwa anajua kabisa mpango huu hauwezi kabisa kukamilika. Alipania kufanya kitu ambacho kingeweza kuwashangaza watu wote ambao wanashuhudia tukio hilo. Gari lilifika eneo la bandarini, ghafla trafiki alisimama mbele ya gari hiyo na kutoa amri moja hiyo kwamba gari isimame. Huo ulikuwa ni muda wa mapambano kwa Enoch. Alikunja vidole vyake na hapo hapo alibadilika. Alitoka kwa kasi na kupiga teke mlango wa gari hiyo. Ulivunjika na kuacha njia. Alipokanyaga tu chini, alitoka mbio. Watu waliokuwa wamepangwa kila sehemu walikuja nyuma yake wakiwa wanamshambulia kwa risasi mfululizo. Alikimbia, lakini ghafla alihisi kasi yake imepungua na alikuwa anakimbia kwa kasi ya binadamu wa kawaida. Nguvu zake zote zilipotea na hata alipotaka kujaribu kubadilika tena kuwa Rozi ilishindikana. Hofu ilianza kutanda moyoni. Akaanza kuhisi maumivu makali mbavuni na damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Alijitazama, alikuwa amepigwa risasi eneo hilo. Taratibu nguvu zilimwishia. Mitaa yote ya posta ilikuwa ni meupe, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukaa nje baada ya mirindimo ile ya risasi. Alianguka chini baada ya kuishiwa nguvu wakati akiwa anajaribu kuvuka barabara. Wale wanaume waliovalia kijeshi wakiwa wameficha sura zao walikuwa hatua chache kutoka hapo. Bwana Kangomba alifumba macho na kumwomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahala pema peponi, amina. Twende upande mwingine. Hello, habari baba Nu. Tupo Addis Ababa hapa, tumekutana na shemeji na yeye pia anarudi nyumbani. Kwa pamoja tunakutakia siku njema. Baada ya muda si mrefu hapo tutakuwa tuko nyumbani. Tunakupenda. Ai.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mke wa Father bwana akiwa na watoto wake uwanja wa ndege wa Addis Ababa wakati wakiwa wanarejea nyumbani Tanzania, lakini ilikuwa lazima wapitie Zanzibar nyumbani kwao mwanamke huyo. Walikuwa ni kama wanasema kwamba bye kwa mtaalamu huyo, kwani tangu walipokuwa wametuma video hiyo hakupatikana tena hewani, hata video ambayo baba yao alijibu hakuweza kuiona. Shemeji ambaye alikuwa anazungumziwa hapa alikuwa ni Zonga. Alikuwa ametoka nchini Ujerumani ambako anaishi Dr. Sudia kwa sasa, ndipo alipokutana na familia ya Father. Kitu hiki kilikuwa kinampa mawazo sana Father, kwani alikuwa bado hajajua kama Zonga alipanda ndege moja na familia yake au alipanda ndege tofauti. Kilichompa mawazo zaidi ilikuwa ni kwamba hata Zonga naye hakuonekanika wala kupatikana tena tangu siku hiyo. Tukio hilo wakati lilikuwa linatangazwa kwenye taarifa za habari lilipasua moyo wa Father. Siri ya kwamba inawezekana Zonga alifia kwenye ndege hiyo ilibaki ndani ya kifua cha mwanaume na hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kumwambia siri hiyo. Ndani ya gereza alikuwa amefungwa Father, asubuhi kumekucha, wanajeshi walikuwa wanahangaika sana kuweza kuutoa mwili wa mtu aliyekuwa amekufa. Father kwa kuwa alikuwa amechelewa kulala, basi anachelewa pia kuamka na kukuta pilikapilika ni nyingi sana. Moja kwa moja anaanza kumtafuta yule mfungwa mwenzake ambaye alimwambia kuhusu habari za mfungwa ambaye anaua wenzake. Alimtafuta kwa muda mrefu sana lakini hakumuona. Yaani mpaka muda wa chai unafika bado alikuwa hajamuona. Siku nzima alibaki akiangaza huku na huko, bado hakuweza kabisa kumuona mfungwa yule. Usiku wakati akiwa anajiandaa kulala, mlango wake uligongwa na mtu. Alipotupa jicho aliweza kumuona yule mfungwa mwenzake. Haraka alivaa miwani yake na kushuka kitandani kusogea mpaka pale kwenye zile nondo. Mbona nimekutafuta siku nzima, ulikuwa wapi? Aliuliza Father huku akiwa anachukua bakuli ambalo lilikuwa liko na ugali maharage kisha akapenyeza kwenye nondo hizo. Hakani ndiye mtu ambaye aliyekufa usiku wa kuamkia leo. Unasemaje? Ya, ni yeye. Yaani mpaka hapo napatwa na kigumizi kujua kwamba ni nani ambaye anafanya matukio ya kuua tu wafungwa ambao muda wao wa kutoka umekaribia. Kwani na yeye muda wake wa kutoka ulikuwa umekaribia? Ndio. Nimeambiwa hivyo na mkuu wa gereza leo. Father alianza kuhisi ndani ya gereza hili kulikuwa na watu hatari, hivyo yeye mwenyewe alianza kujichunga. Yule mfungwa mwenzake alibeba chakula na kuondoka. Waliahidiana kukutana siku inayofuata kwa ajili ya maongezi zaidi. Asubuhi kulikucha na upepo wa ziwa Victoria ulipuliza kwa nguvu kwenye gereza hilo lililokuwa lipo kwenye kisiwa hicho cha ziwa Victoria. Walinzi wakiwa na silaha zao tayari walikuwa wakizungazunga nje ya gereza. Mfungwa mmoja akiwa peku alikuwa anatembea huko anayumba yumba. Shingoni alikuwa na alama kubwa ya mkato wa kisu. Sare yake ilikuwa imeloa damu. Alitembea mpaka alipofika kwenye mlango wa chumba cha Father. Alidondoka chini kama gunia na kuwafanya wafungwa wenzake kukurupuka tu kutoka usingizini, kwani ilikuwa bado alfajiri. Father alishtuka sana, alishangaa kumwona mtu akiwa yuko chini anatetemeka tu huku damu zikimtoka taratibu taratibu. Father alitazama kulia na kushoto kisha alipanda juu ya dari la gereza. Baada ya kuzunguka zunguka, alitokea bafuni na kushuka mpaka chini. Alienda mpaka alipodondoka yule mtu, yani pale mlangoni kwake. Alimwacha pale pale yule mtu, akaanza kutafuta kufuata matone ya damu. Matone hayo yalikuwa hapo kwenye sakafu hiyo, yalimuongoza mpaka kwenye chumba cha mtu huyo. Alikutana na damu nyingi sana zikiwa zimemwagika ndani ya kile chumba, huku vitu vikiwa viko hovyo hovyo. Aliingia kazungazunga na kutafuta namna muuaji alivyokuwa ametoka ndani ya iko chumba. Alikuwa ni mzoefu na mwenye mbinu nyingi. Alisogea mpaka kwenye geti na kutazama alama za damu ambazo zilikuwa, aligundua kabisa mtu alikuwa amepitia wapi. Alitembea akaenda kukuta alama ukutani ambako zilikuwa ziko alama za mkono wa mtu mwenye damu hivi. Alisogea tena na kumkuta mfungwa mmoja akiwa kifua wazi. Alikuwa anafua majira ya asubuhi. Alisogea mpaka kwenye nondo ambazo zilikuwa ndio mlango wa chumba hicho. Yule mfungwa hakuwa na muda kabisa hata wa kumtazama Father. "Eh bwana mdogo, namtafuta mtu ambaye kamkata mwenzake kwa Romeo. Na hapa ndipo nukta ya mwisho kabisa ya mtu ambaye alikuwa na mkono wenye damu. Nadhani kwamba kati yenu wawili hapo mmoja anahusika." Father aliongea kwa kishika tu nondo za chumba hicho ambacho kilikuwa na vijana wawili. Yule kijana aliendelea kufua, akatoa sare yake na kuiweka pembeni. Yale maji aliyofulia alimwagia Father kwa nguvu, kisha akasogea kwa dharau sana pale alipokuwa amesimama Father. Alitangulia kumtemea mate usoni kisha alitabasamu. Mvi alizokuwa nazo Father kichwani zilikuwa zinamdanganya sana huyu kijana.
Vitendo vyote viwili vya dharau kubwa sana kwa Father, lakini hakutikisika hata kidogo. Alibaki akimtizama tu kwa umakini mkubwa kijana huyo ambaye mwili wake wote ulikuwa umejaa tattoo. Wewe kama nani unataka kumjua mtu ambaye kamkata mwenzake koromeo? Yule mshenzi kashindwa kabisa kutumia vizuri ulimi wake. Nimemkata ulimi, nikamkata na koromeo. Ulimi hapa. Father mwili ulimsisimuka kuona ulimi wa mtu ukiwa uko mikononi mwa kijana huyo. Unadhani hapa ni jeshini? Eh? Alinizidi cheo jeshini, basi akadhani kwamba anaweza kunitolea lugha chafu tu mtoto wa mama yule. Eh? Nimemkata ulimi iwe ni fundisho kwa mbwa mbwa wote ambao wanaopenda sana kubwekabweka ndani ya gereza. Mbwa wanaozungumzia ni kama wewe, mbwa ambao mnaishi kwa kunusanusa tu maisha ya watu mpaka gerezani. Father alikuwa ni Muislamu safi sana. Kitendo cha kuita mbwa kwake ilikuwa ni dharau zilizokuwa zimevuka mipaka ya kibinadamu. Alifanya tendo la ghafla sana. Kilichosikika hapo kilikuwa ni mvunjiko tu wa mfupa wa mkono wa kijana huyo na kelele za maumivu makali sana baada ya mfupa kuchana nyama na ngozi ukatokeza nje. Ah, nakufa, nakufa, nakufa! Alipiga kelele bwana, ambazo zilifanya askari wapige king'ora cha kuashiria kwamba ulihitajika ulinzi wa kutosha ndani ya gereza. Yule mfungwa mwingine bwana ambaye alikuwa anajifanya yuko busy na mambo yake tu, aliposikia sauti alikurupuka kitandani na kutaka kuwahi kumpa msaada mwenzake. Alishachelewa. Father alikuwa na hasira sana. Alimwagiwa maji ambayo mtu kafulia nguo zake. Jumlisha katemewa mate, pia jumlisha kuitwa mbwa. Hapo akili haikuwa yake kabisa. Alikaza mwili wake na kukikamata kichwa cha mfungwa huyo. No! Mwanajeshi ambaye alikuwa ni mlinzi wa gereza hilo alipiga kelele baada ya kuona kitu ambacho Father alikuwa anataka kufanya. Father alikinyanyua kwa nguvu kichwa hicho na kukibamiza kwenye nondo ambazo zilikuwa zimeunganishwa na nondo zilizosimama. Wewe, alifanya hivyo mara mbili kwa nguvu na kwa kasi sana. Ile nondo bwana ilizama kwenye kile kichwa. Yule mfungwa mwenzake hakuamini kama mzee huyo ana nguvu kiasi hicho. Yule mwanajeshi ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walinzi wa gereza hilo alifika na kumsukuma kwa nguvu sana. Father alitupwa na kwenda kudondokea mbali kidogo. Walikuwa wameshachelewa. Tayari Father alikuwa ameshaua. Ubongo ndio ambao ulikuwa unavuja taratibu kabisa kutoka kwenye kichwa yule mtu. Wanajeshi walifika na kumkamata Father wakamfunga pingu. Hey, nitakuua. Nakuambia kwamba nitakuua, haumalizi hata wiki ndani ya gereza, utakufa tu mbwa wewe. Siwezi kabisa kuacha. Nimesema siwezi kuacha, nitakuua. Nitakuua. Bwana we, yule mfungwa aliyebaki ndani ya kile chumba alipiga kelele na kupiga magoti huku akilia kwa uchungu sana. Father alikuwa ameshaua rafiki yake wa karibu sana. Mdomo ndio ulimponza huyo kijana. Hakuwa yeye aliyefanya mauaji hayo, ila alikuwa ni huyu hapa ambaye alibaki akipiga kelele ndani ya chumba cha gereza. Father alipelekwa chumba cha kupewa adhabu, lakini mkuu wa gereza alifika na kuambia kwamba watu wote watoke, waache wewe waongee kwanza. Baada ya watu hao kuondoka, aliingia mtu yule yule ambaye alikuwa amefanya maongezi kwa njia ya makaratasi na penseli alipokuwa yuko mahabusu kule Segerea. Alikaa kwenye kiti kisha akanyosha mkono wakasalimiana. Alikuwa amevaa suti, kofia ambayo alishusha mpaka usawa wa macho na barakoa ambayo alimzuia mtu yeyote yule kuweza kuona sura ya mtu huyo. Habari za leo bosi wangu. Aliandika mtu huyo kwenye karatasi na kumpatia Father. Father alifuta maneno hayo, ishara ya kwamba alikuwa yuko salama kabisa. Mauaji ya maafisa wa serikali ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kesi ya mauaji ya familia yako yamekuwa ni mengi sana, kiasi kwamba tumeingiwa na hofu tunaweza kabisa kupoteza watu wote. Mmechukua hatua gani? Tunasitisha uchunguzi ili kuweza kuzuia kuendelea kupoteza vijana, na pili, unatakiwa utoke ukamtafute Zonga. Mnasitisha, ina maana mmekata tamaa juu ya kuweza kuwapata. Mnataka nikamtafute Zonga? Naenda wapi kumtafuta Zonga eneo ambalo naweza mimi nikampata mimi? Wewe ndiye mtu pekee ambaye unajua wapi Zonga alipo. Hatuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anaweza kujua ni wapi alipo Zonga zaidi yako wewe. Mawasiliano yako ya mwisho kabisa na mkeo yalionyesha kwamba walikuwa wako pamoja, lakini baada ya pale umefanya siri sana. Kamwambia sijui pote alipo Zonga. Ile ndege ilianguka na familia yangu yote ilipotea kwenye ile ajali. Kama Zonga pia alikuwepo ndani ya ndege, basi hakuna namna ambayo anaweza kapona. Zonga yuko nchini Afrika ya Kati huko. Naomba ujiandae kumfuata, tutakupa na watu wa kwenda kusaidia kumpata. Kesho tu unatakiwa kuondoka kwenye ile eneo. Yule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake kama tanakilishi aliandika kitu ambacho Father kilimshangaza sana.
Zonga alionekana nchini Afrika ya Kati. Hivyo watu hao ambao walionekanika kuwa na mamlaka kumzidi Father walitaka Father aende huko kumfuata rafiki yake huyo wa miaka mingi. Tarishi yule yule aliondoka na kumwacha Father akiwa na mawazo ya kutosha. Hakujua ni vipi wanaweza kabisa kujua kama Zonga yupo nchi ya Afrika ya Kati, yaani huko pande za Angola. Umeshawahi kucheza mchezo wa bao au draft na mtu ambaye amekuzidi cheo? Aliuliza Meja Fungura huku akiwa anakaa kwenye kiti na kuweka draft juu ya meza. Father alishtuka na kuvaa miwani yake ili aweze kuona vizuri. Unatakiwa kujua kwamba hali ya bosi wako kabla hujaanza kucheza naye. Kama yuko vibaya, basi unachotakiwa kufanya ni kuweza kumwacha ashinde kila mchezo ili hali yake ipungue. Kadri anavyoshinda ndivyo akili yake inavyozidi kukaa sawa na kuondoa mawazo yanayomfanya kushindwa kabisa kuwa sawa. Vipi kama yuko sawa alafu ana furaha? Hapo unatakiwa utizame kitu kimoja tu. Umuhimu wa mchezo. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba unatakiwa utazame mchezo huo kama kuna mwako kwa wewe kushinda. Basi hakuna namna, unatakiwa kushinda kwa nguvu zako zote. Ila kama huna umuhimu wowote, basi unatakiwa kumwacha bosi aendelee tu kukuona kama uwezo wako ni mdogo. Unanichanganya sana ise, nashindwa kabisa kuelewa unamaanisha nini. Kesho sinaondoka, basi utajua nini ambacho nakimaanisha. Mchezo ulikuwa umeisha na Faza alikuwa ameshinda mechi waliokuwa wanacheza kwenye ile draft. Mkuu wa gereza alishusha sauti na kuongea kwa kumfanya Father awe anamuelewa kupitia midomo yake namna alivyokuwa inapanda na kushuka. Ilikuwa tayari saa 5:11 asubuhi. Father alitolewa kwenye chumba cha mateso akiwa hajapigwa hata kidogo. Alienda mpaka kwenye chumba chake, alipanda kitandani na kulala. Kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi sana. Aliwaza sana kuhusu Zonga. Mara mwisho rafiki yake huyo alikuwa na familia yake pale Addis Ababa. Leo hii anaambiwa kwamba yuko Afrika ya Kati. Alitamani sana familia yake pia iwe huko huko. Alitaka kulala ili siku inayofuata ifike haraka. Gereza lilikuwa liko kimya sana. Wafungwa wote walikuwa wako nje. Yule mfungwa ambaye mwenzake aliuliwa na Faza asubuhi ya siku hiyo alifika hapo na kumgongea Father. Mzee yule hakuwahi kabisa kumwogopa mtu. Alienda na kumfungulia mlango, alikuja akakaa kitandani. Kijana huyo alionekana alikuwa na jambo moja alihitaji kumweleza Father. Umoja wetu unamtafuta sana Zonga. Wanamtafuta karibu kila kona ya dunia. Kama kuna siku ambapo wataweza kumkamata, basi nadhani kwamba itakuwa ni siku ambayo tutashuhudia jambo kubwa sana likifanyika hapa Tanzania. Asilimia kubwa kikosi chenu watu wanakufa, lakini shida watu waliobaki ndio watu muhimu sana. Mimi nina moyo wa binadamu kidogo, licha ya kwamba huwaga nafanya mauaji ya kutisha, lakini huruma pia ninazo za kutosha pia. Naomba nikwambie kwamba hili jambo ungekaa nalo pembeni. Wewe sio shabaha yetu hata kidogo. Shabaha yetu ni Zonga, mtu ambaye alisababisha mauaji ya wazazi na ndugu zetu wengi sana. Damu za wale watu ni lazima alipe tu. Hawezi kufa kabla hajalipa damu za wale watu. Tumejipanga kuhakikisha kwamba Zonga analipa kwa kile alichokifanya huko miaka ya nyuma. Kijana huyo aliongea maneno hayo bila hata kuogopa. Father alimtazama kwa umakini mkubwa sana. Moyoni alijiuliza watu watakuwa wangapi? Maana kila sehemu anayoenda ni wao tu. Kwa hakika walihitaji nguvu kubwa sana kuweza kuwaondoa watu hawa. Hii inaenda kuwa nafasi yako ya mwisho. Baada ya hapo utatakiwa kufa na hakuna ambaye atajali hata kidogo. Mimi nakushauri kimbilia Misri kule, unaweza kabisa kuishi bila hata hofu kwa sababu una heshima kubwa sana kwenye jeshi lao. Siwezi kuwakimbia nyie hata kidogo. Nyie bado mpo wachache sana. Naomba msubiri Zonga aweze kukanyaga ardhi ya Tanzania. Hapo ndipo mtajua kwamba mjui. Siku ambayo Zonga atathubutu kurudi Tanzania ndo siku ambayo atakufa. Mimi na wewe kama tutakuwa tuko hai basi tutaweza kushuhudia hicho kitu. Yule kijana alinyanyuka na kwenda zake. Father alibaki na mawazo yake tena vile vile. Wasalitiwa walikuwa kila sehemu ya Tanzania. Tena walikuwa ni watu hatari watupu. Walichokuwa wanaumiza na kukasirisha ni ile hali yao tu kufanya mauaji ya kutisha sana. Mambo yamejirudia vile vile. Hawa watu wanapata wapi silaha? Wanapata wapi magari? Wanapata wapi pesa na majumba ya kujificha kufanya mambo yao? Moja kwa moja lazima kuna mkubwa mmoja tu ambaye hii nchi anahusika nayo sana. Huyo ndio chanzo cha haya yote. Father aliwaza na kupanda kitandani akajifunika. Hakuwa na hamu hata ya kula.
Jioni ya siku hiyo mkuu wa gereza alitangaza kuhamishwa kwa mfungwa mmoja. Ndiyo, Father alitangazwa kwamba anahamia gereza kwenda kutumikia gereza jingine. Wafungwa walishangaa kwani kitu hicho kilikuwa hakijawahi kabisa kutokea hapo kabla. Siku iliyofuata asubuhi na mapema ilisikika chopa ikitoka kwenye gereza hilo. Father tayari alikuwa ameshapanga kuondoka. Aliingia ndani ya chopa hizo na safari yake ya kwenda kujipanga kwa ajili ya kumfuata Zonga nchini Afrika ya Kati ilianza. Alifika jijini Dar es Salaam na mtu ambaye alikwenda kumpokea ni yule yule Tarishi ambaye alimpokea hapo. Walikwenda mpaka kwenye chumba cha mkutano. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, mkuu wa majeshi, mkuu wa kitengo cha upelelezi, mkuu wa idara ya usalama wa taifa na mambo ya kiintelijensia. Waziri mkuu pamoja na Inspector Jenerali wa polisi IGP wote walikuwa na umri mdogo kuliko Father. Mbele kwenye ubao kulikuwa na ramani ya nchi ya Afrika ya Kati, huku mji wake mkuu unaoitwa Bangui ukiwa umewekwa alama kubwa kuashiria kwamba kulikuwa na jambo hapo. Wapelelezi waliowatuma wamerudi na taarifa ya kwamba Zonga anaishi kwenye mtaa wa Kajaja kwenye kanisa moja linaitwa Roman Catholic Archdiocese of Bangui. Inasemekana yupo maeneo hayo kwa muda mrefu sana na wenyeji wa mji huo wameshamzoea. Inasemekana anafanya kazi kwa kusaidia jamii hiyo ambayo imeathiriwa sana na vita wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu mno. Zonga anatakiwa kupatikana haraka sana na kurudishwa nyumbani mapema sana. Tunakutuma Father kwa kuwa tunajua kabisa kwamba wewe hawezi kabisa kukataa. Afrika ya Kati sio nchi salama sana, hivyo ukienda unatakiwa kuwa makini sana na ulinzi mkali sana kwa watu wote utakaokwenda nao. Tunataka utakaporudi hapa Bongo urudi na Zonga na wala sio kitu kingine. Mheshimiwa Rais AKK aliongea maneno hayo na watu wote waliokuwa hapo kwenye kikao hicho walimtazama Father. Wasaliti wa kizazi cha pili wapo kila sehemu, wapo kwenye kila idara. Watu mtakaonipa ili niende nao huko, naomba kabisa mchukue watu ambao mnawaamini sana, la sivyo Zonga atawaua wote, na akimalizana na watu wenu na nyie mtafuata. Father aliongea kwa sauti yenye kukwaruza kwaruza hivi. Alitoka kwenye chumba hicho na kuongozana na yule tarishi. Walikwenda kwenye chumba ambacho kilikuwa na vijana waliokuwa wakimngoja Father ili tu safari ianze. Tikiti za ndege zilikuwa tayari na sasa aliyekuwa anasubiriwa alikuwa ni Father tu, ajiandae waondoke siku hiyo hiyo. Father alifanya haraka sana na ndani ya dakika 10 tu tayari alikuwa ameshajiandaa na waliingia kwenye gari na safari ya kwenda uwanja wa ndege ilianza. Baada ya saa 1:30 ndege ilikuwa inaacha ardhi na kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Afrika ya Kati. Father akiwa na vijana 6 ambao waliaminiwa wanaweza kurudi na Zonga akiwa mzima kabisa, walianza safari yao. Ndege waliopanda Father pamoja na vijana 6 ilitua Bangui Mpoko International Airport, uwanja wa ndege mkubwa zaidi ndani ya nchi hiyo, aliyotamba mtu mmoja anaitwa Bokasa. Walishuka kwenye ndege hiyo na kuingia kwenye gari ambayo ilikuwa na wapelelezi ambao walifanikiwa kumuona Zonga. Waliendesha gari mpaka lilipokuwa lipo kanisa hilo la dhehebu la Roma. Kanisa hilo ndilo kanisa kongwe na kubwa zaidi nchini humo. Waga linatumika pia kuweza kutoa hifadhi kama makazi ya watu pale vita ya wenyewe kwa wenyewe inapokuwa imepamba moto. Waliingia kanisani na kushiriki misa iliyokuwa inaendeshwa jioni hiyo. Misa ilikuwa ni ngumu kueleweka kwani walikuwa wanatumia lugha ya taifa hilo ambayo ilikuwa ni Kifaransa kilichochanganyikana na lugha inayoitwa Sango. Mpaka misa inaisha mida ya saa 1 hakuna aliyefanikiwa kumuona Zonga eneo hilo la kanisa. Waliingia tena kwenye gari na kwenda kwenye hoteli ambayo walikuwa wanatakiwa kukaa huko mpaka ambapo atakapopatikana mtu aliyekuwa amemfuata huko. Wakiwa wanapata chakula cha usiku, kilisikia kishindo kikubwa mpaka kuta zikatikisika. Kilikuwa ni kishindo cha mlipuko wa bomu eneo ambalo halikuwa mbali na hapo. Wale vijana aliokuja nao Father walishtuka sana, lakini Father pamoja na wapelelezi pia na watu wengine ambao walikuwa eneo hilo waliendelea na mambo yao tu kama kawaida. Nini hicho? Aliuliza mmoja kati ya wale vijana akishika moyo wake kuangalia mapigo yake ya moyo. Father alimtazama huyo kijana kisha alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa kabisa namna kijana huyo alivyoonekana kuwa ni mwoga wa namna hiyo. Kwani amkwambia kwamba mnakuja Central Africa Republic, eh? Na hapa ndio Bangui kwenyewe? Vipi kama ungeenda huko kwenye miji mingine ungeweza kabisa hata kufumba macho wewe upate usingizi? Kabla hajamalizia kuongea hicho kitu Father, ulisikika mlipuko mwingine. Huu kwa sasa haukuwa mkubwa lakini ulileta ukimya fulani hivi kwa watu wote. Ndio, walitulia kwa muda. Kilichokuwa kinasikitisha sana kwenye hili ni kwamba milipuko hii hapa Haikwenda bure. Ilikuwa inaenda na roho za watu. Watu wasiokuwa na hatia, watu ambao wamezaliwa na wamekuwa wakikimbia hapa na pale kuweza kuokoa roho zao. Licha ya vita zaidi ya miaka 40 sasa, lakini bado nchi hiyo haikubaki tupu. Watu bado waliona kabisa ni bora kubaki nyumbani kupigania tu uhai wakipishana na risasi kuliko kwenda kwenye nchi zenye amani na kuwa wakimbizi. Bahati nzuri mmefika leo, siku mbili nyuma palikuwa ni pamoto sana hapa mjini. Aliongea mmoja kati ya watu wale wapelelezi wawili waliokuwa wamempokea Father na vijana aliokuwa amekuja nao. Kuna wasi walikuwa wanataka kuwateka watoto wa shule bondeni hapo. Zimechapwa risasi hapa hadi sio poa yani. Kawaida kwenye nchi kama hii, watu hata kama kawaida tu wanajua namna ya kuweza kutumia silaha. Sio jambo la kushangaza unapomwona mtoto mdogo tu anaokota silaha chini na kutetea maisha yake. Raia wa kawaida tu kutoka kwetu akija hapa hawezi kabisa hata kuishi kwa amani, lakini wenyeji wa eneo hili yani wananishangaza sana ise. Umesikia milipuko hiyo, lakini kesho kukicha tu watu wanatoka tu kwenda kutafuta riziki. Watu wa sokoni wataenda sokoni, watu wa mashambani wataenda mashambani kulima, na hata watoto wataenda shule na kusoma kama kawaida yani. Ese mimi naona bora tumpate tu turudi nyumbani ese. Yani hapa mimi sitaweza kabisa kuishi zaidi ya siku 5. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeamini kwamba vita kitu kibaya sana ese. Yaani hapa naweza kabisa nikafa kwa hofu tu kubwa nilionayo. Unaitwa nani? Father alimuuliza kijana huyo ambaye alionekanika kuweweseka tu kwa hali jinsi ilivyo ndani ya mji huo. Naitwa Nadri, ni afisa usalama tu kitengo cha sayansi na teknolojia. Sasa mbona una jina lenye ukakamavu kabisa lakini unashindwa kuwa mkakamavu? Nadri, na kuahidi kwamba hatarudi nyumbani mpaka vita hii itakapokuwa imeisha. Kesho naenda kuonana na Shona Gikanji. Huyu hapa alikuwa ni mkuu wa polisi ndani ya mji huo. Atanieleza ni waasi gani ambao wanaleta fujo ndani ya huu mji. Kama ni kundi moja, basi hatuna budi kukabiliana nao. Na lazima tuache tumaini sehemu kabla hatujaondoka. Na hatuwezi kabisa kuacha nafsi za watu zinapotea tu wakati tunaweza kabisa kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Jiandae kesho. Kesho hapa tutatoka mimi na wewe. Andaa silaha zako ambazo zinaweza kutupa mafanikio tutakapokuwa tunaenda kukutana na Bwana Gikanji. Father aliinuka kwenye meza na kwenda zake chumbani. Nadri alibaki mdomo wazi. Wenzake wote hawakuchaguliwa kutoka. Alijihisi kama vile ana mkosi yani. Usiku kucha hakupata usingizi na asubuhi iliwahi sana kukucha. Father alimgongea mlango na Nadri alibeba vifaa vyake, kisha walitoka watu watatu tu ambaye ni Samson, huyo hapa alikuwa ni mpelelezi, Father pamoja na Nadri. Safari yao ilikuwa ni ya kwenda kituo kikuu cha polisi ndani ya Bangui. Njiani walishuhudia watu wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Maduka yalikuwa wazi, hata watoto ambao walikuwa hawasomi shule wao walikuwa mtaani wakicheza mpira wa makaratasi. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba watu wanaendelea na maisha yao tu kama kawaida kweli. Watoto hawana hofu kabisa yani. Hakweli binadamu tumeumbwa uvumilivu aise. Tumeumbwa kuvumilia na kujua kuishi kulingana na mazingira. Sio binadamu pekee. Viumbe wote waga wanaishi kulingana na mazingira. Unamwona kijana kama yule pale, umri wake miaka 23 tu au 25. Lakini hii hali ipo kwenye mji huu hapa miaka 40 sasa. Yaani ina maana yule tangu anazaliwa mpaka leo hii anapishana na risasi tu yani. Leo hii kijana wa Tanzania nje ya nyumba yao tu ikisikika sauti ya risasi tu, anaweza akagoma kabisa kutoka ndani hata zaidi ya wiki nzima. Sababu kubwa anaogopa kufa. Anashindwa kujua kwamba kufa ni ndoto ambayo kila mtu lazima ataitimiza tu, na kila mtu ana wakati wake na njia yake pia. Walikuwa wameshafika kituo cha polisi, walikaguliwa na kuonesha vitambulisho vyao. Waliingia ndani kwenda kuonana na mkuu wa kituo. Baada ya salamu, Faza alienda moja kwa moja kwenye kile alichokuwa ametaka kusema. Bwana Gikanji alifurahi sana kujua mtu kama Father ameamua kuja hapo kujadili kitu kama hicho. Wanaitwa CAZ, yani Central Africa Republic Stopper. Hawa ni waasi ambao wamekuwa wakiibuka kama mvua ya msimu. Kwa sasa ndani ya Bangui tumejitahidi sana kuweza kuwazuia watu namna hii. Hawa waliibuka juzi hapo, walitaka kuteka watoto wa kidato cha sita kwenye shule moja hivi ya wasichana iko hapo bondeni, lakini hawakufanikiwa kutokana na upinzani mkubwa aliopata kutoka watoto wa pale kanisani. Walipigana, wanahitaji pongezi kwa kweli ese. Na jana jeshi la nchi hii lilikuwa liko huku kwenda kumalizana kwa kumaliza kabisa kabisa. Kama ulisikia ile milipuko usiku, basi walikuwa wanasambaratisha kambi zao tu za hao watu wa hovyo kabisa. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi kabisa, hali itakuwa sawa kabisa. Bwana Gikanji aliongea huku akiachia tabasamu pana. Father alikuwa ni mtu ambaye anaweza kunusa mpaka harufu ya uongo kabisa kwa kumtazama tu mtu machoni mwake.
Aligundua kulikuwa na siri mkuu huyu wa kituo alikuwa anaficha. Walishukuru, wakaaga na kuanza safari ya kurudi hotelini. Vipi, umefanya chochote kile ambacho kimeweza kabisa kutupa msaada wa kulichunguza jambo hili? Father alimuuliza Nadri ambaye alionekana kuwa busy na laptop yake. Ndio, kuanzia sasa hivi tunaweza kupata sauti za simu zote atakazokuwa ameongea nazo. Na pili, tunaweza kujua ni wapi walipo watu ambao anawasiliana nao sana. Kazi nzuri sana, tukajiandae zaidi. Hii vita ni yangu mimi na wewe. Yaani usiogope kupoteza maisha unapopambania uhai wa mtu mwingine. Ikitokea umekufa, basi unakuwa umekufa kishujaa. Hata siku ya mwisho utalipwa vizuri sana kutokana na kazi nzuri ambayo ulikuwa umeifanya kuwasaidia wengine. Father aliongea maneno hayo, lakini Nadri bwana hakuongea chochote zaidi ya kumeza mate tu na kufumba macho. Roho yake muda wote ilikuwa juu juu tu na alihisi kwamba muda wote anaweza kushambuliwa. Kwa mara ya kwanza kabisa aligundua kwa nini Tanzania kinaitwa kisiwa cha amani. Wale watu waliobaki pale hotelini walijichagua watu watatu, wakamwambia Kasam, huyo hapo alikuwa ndio mpelelezi wa pili, awapeleke mtaani wakamtafute Zonga. Kasam aligoma mpaka simu ilipokuwa imepigwa na Father ambaye alikubali kwamba waende kumtafuta Zonga muda huo ambao wapo kule polisi. Walienda mpaka pale kanisani. Bahati nzuri wakati wanafika tu walimuona Zonga akiwa na vijana ambao wanaonekana kama walikuwa ni wajukuu zake, wakitoka getini na kufuata njia ya mkono wa kushoto. Hapo hapo hawakuwa na muda, walishuka kwenye magari na kuanza kulifuata kundi hilo ambalo lilikuwa na watu zaidi ya 15. Watakuwa wanaenda wapi hawa sasa? Hata mimi sijui. Kikubwa ni kwamba wafike wanakoenda ndipo tutakapojua kwamba walikuwa wanaenda wapi. Unaniuliza tu mimi najuaje sasa? Kasam alizima swali la mmoja kati ya vijana wale watatu waliokuwa wamekuja nao. Waliendelea kuwafuata kimya kimya mpaka bondeni kule lilikokuwepo ile shule ambayo ilishambuliwa na waasi wa jeshi la kazi, yani Central African Republic Stoppers. Eneo hilo lilikuwa liko na ujenzi ambao ulikuwa unaendelea. Zonga pamoja na wale vijana walifika hapo. Kila aliyekuwa anafika alikuwa amepewa kikombe cha uji wa mahindi ambao haukuwa na sukari wala chumvi na kipande cha skonzi kwa ajili ya kuweza kupoza tumbo ndipo shughuli ianze. Watu wote waliokuwa eneo hilo walikuwa wamevaa tu nguo kuu tu. Kiufupi ni kwamba walikuwa watu wa kipato cha chini, ila walijitolea sana, kwani hata shughuli hiyo ilikuwa ni ya kujitolea tu. Namna Zonga alivyokuwa amekaa na chakula alichokuwa anakula na kazi hiyo ya kujitolea vilikuwa ni vitu vitatu tosha kabisa ambavyo vingetosha kabisa kumthibitishia mtu kwamba Zonga alikuwa ni mtu wa watu. Da, umemwona Zonga mpaka uzeeni bado anajituma tu kusaidia watu. Umri wake umeenda sana, lakini bado anajimaliza tu kwa ajili ya watu wengine. Yaani kuna mara chache sana akili yangu waga inakubali kabisa kwamba huyu mtu ni binadamu wa kawaida. Kasam aliongea kwa anamtizama Zonga namna alivyokuwa anajitwisha tofali za kuchoma na kupeleka kwa mafundi bila hata kujali hali yake. Ingelikuwa ni vigumu sana kujua kama mtu huyu alikuwa na utajiri mkubwa. Watu waliomzunguka walimchukulia ni kama mkimbizi ambaye hana namna zaidi ya kuishi kwa ajili ya leo na kesho yake tu. Zonga aliweka mgongoni utajiri pamoja na vitu vyote alivyokuwa navyo na kuamua kuishi ndani ya nchi hiyo akiwasaidia wananchi ambao walikuwa wanapata shida kutokana na waasi. Hebu acha maneno yako bwana. Nenda kama kwamba tumemfuata tunataka kuondoka naye. Hii nchi yenyewe jao, dakika mbili tu mbele mtu hapa ameitwa marehemu. Hebu mlete mpaka hapa. Mmoja kati ya wale vijana alimwambia Kasam ambaye aliwatazama wote watatu walikuwa wako serious sana. Hakuwa na namna, alipiga hodi getini na baada ya kujieleza aliruhusiwa kuingia ndani. Shikamoo. Sauti ya Kasam ilimshtua Zonga ambaye alikuwa hajasikia mtu akimsalimia kwa lugha hiyo ni miaka miwili sasa. Alimtazama kijana huyo kisha akamshika mkono na kwenda naye pembeni kidogo. Marahaba, kwa sasa nimekuwa ni mtu wa dini kidogo, hivyo siwezi kuongea na wewe lugha ambayo wale wengine hawezi kuelewa. Naweza kuzikwaza nafsi zao na nikatenda dhambi ambayo tunaweza kuiepuka tu kwa kuongea pembeni kama hapa. Zonga aliongea huku akiwa ananawa maji usoni, maana alikuwa amechafuka kwa vumbi la tofali hizo za kuchoma. Kasam alitoa kitambaa na kumkabidhi Zonga ambaye alikipokea na kujifuta usoni. Umri ulikuwa umeenda sana kwa Zonga, lakini alikuwa bado ana mwili uliojaajaa na kuonekanika bado haujachoka sana. Sawa, nimekuja hapa kukufuata. Nyumbani kunahitajika tena msaada wako. Mauaji ya watu wasiokuwa na hatia yameanza upya. Naomba kabisa uongozane na mimi. Kuna wenzangu nimekuja nao hapa na wanatamani sana kukuona. Mbona mimi nimezeeka? Mimi nimeisha sana. Nimeisha namna hii alafu tena kuwasaidia nini labda? Alafu hili jambo lilitakiwa kufanyika miaka miwili nyuma, imekuwaje tena mnaanza kulifanya leo? Hamuoni kama mmechelewa sana?
Bado tunaweza kufanya kitu tukiwa tuko na we. Kabla hajamaliza kuongea, Kasam Zonga alimvuta kwa nguvu na kulala chini. Risasi kadhaa zilipita na kuchimba ukuta. Kasam alisimama na kutaka kukimbia, lakini Zonga alimpiga mtama wa nguvu. Kasam akaenda tena chini, risasi zikapita juu yake. Wakiwa wako chini pale pale, walifika wale vijana watatu wakiwa na bunduki mikononi mwao. Wote walimzunguka Zonga na kumweka chini ya ulinzi. Gari moja iliingia kwa fujo ndani ya shule hiyo ikavunja geti la shule. Haraka Zonga alibebwa na wale watu wakaenda wakatoweka naye tu na kumwachia mtihani Kasam wa kuweza kuwajibu watoto ambao walikuwa wako bize wakikimbia huku na huku. Baada ya dakika 3 tu wote walikuwa wana bunduki mikononi mwao. Ruga gongana. Halafu yuko mbele ya watu waliokuwa wameshika bunduki. Hii ni hatari iliyopitiliza. Maswali yalikuwa yanaulizwa kwa hisia kali sana kutoka kwa vijana ambao walikuwa wanamuona Zonga ni kama babu yao. Yalikuwa ni kitendawili kipya kabisa kwenye akili ya Kasam. Hakuelewa atawaambia nini, maana hawa hawaelewi Kiingereza wala Kiswahili, wakati yeye alikuwa haelewi lugha yoyote kati ya Kifaransa au Kisango. Wewe. Walianza kumsogelea taratibu kabisa huku akikoki bunduki zao ambazo nyingi kati yao zilikuwa zimetengenezwa kienyeji tu, lakini moto wake ni hatari kweli kweli. Kuna mambo najiuliza hapa msikilizaji, sijui kama unajiuliza. Huyu Zonga wa Afrika ya Kati anaonekana kwamba ni mzee mzee hivi, sijui mnaona. Alafu kuna yule Zonga wa Angola anaonekana ni kijana mmoja moto hatari. Hizi Zonga zimekaje hizi mbili Zonga hizi? Lakini haina noma. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Hebu tukutane sehemu ya 9 hapo tuangalie kwamba mambo yalikuwa yamekaje. Hawa ni Zonga gani? Nani ni Zonga kati ya wawili, yule kijana au huyu mzee? Zonga anatakiwa awe mzee. Asa mbona kule kijana anaitwa Zonga na yeye? Yule wa Angola yule. Tuko Afrika ya Kati sasa. Tukutane katika sehemu ya 9 tutajua. Huu ni msimu wa 3. Tutakuwa na msimu wa 4. Simulizi bado sana. Yaani bado sana. Kama kutolea burudani bado inaendelea ya kutosha kabisa. Umeona bwana. Tukutane katika sehemu ya 9 kujua nini kile. Ndani ya SMX app ukiingia sasa hivi unaipata sehemu ya 9, mambo inakuwa ni burudani. Umeona bwana. Ukienda pia upande wa pili, kama unatumia iPhone kupitia 0677062012 kwenye WhatsApp pale, unakuwa unaipata ngoma kwa uzuri kabisa bila kusubiri. Tukutane huko, tukutane huko na tutakuwa tuko katika sehemu ya 9, na baada ya hapo tutamaliza ya 10 tutaingia msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli.